Kwa kunipatia nafasi kuchangia kwenye wizara hii ya kilimo. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuongeza bajeti kwa pasenti 29 kwenye bajeti yetu ya kilimo ambayo itatusaidia sana hasa sisi maeneo ambayo tunatoka ya kilimo. Mheshimiwa Spika, mwaka huu tunakabiliwa na ukame mbaya sana ukilinganisha labda wa mwaka 74. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tunahitimisha wizara tatu ikiwemo na kamati ni moja, mimi nitaanzia wizara ya mifugo na uvuvi ambayo ilianza mwanzo. Mheshimiwa Spika, bahati nzuri mwanasheria mkuu wa serikali yuko hapa. Tunaomba Mheshimiwa Spika, kwa wafugaji wetu ambao ng'ombe zao zimekamatwa kwenye hifadhi, zinapokuwa zimetolewa hukumu, Mheshimiwa Spika, zipelekwe kwenye mnada kwenda kuuzwa kihalali. Mheshimiwa Spika, badala ya mtindo wa sasa hivi ambapo watu wa kule hifadhi wanapiga mnada wao, zipelekwe mnadani kama sheria ya serikali ilivyo, na mnada wa serikali ndio unaotambulika. Itawasaidia sana wafugaji wetu, watapata kinachobaki na wao serikali watapata kinachobaki. Mheshimiwa Spika, takwenda suala la kufunga Ziwa Tanganyika na Ziwa Victoria. Sisi maeneo yetu, Mheshimiwa Spika, uchumi wetu pia unategemea maziwa haya. Maziwa haya yakifungwa, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tumeingia kwenye mgogoro mkubwa sana, hata sisi watu wa Kahama na Shinyanga, hasa wakati huu ambapo tuna wakati mgumu sana. Mheshimiwa Spika, niwapongeze wabunge wa Kigoma kwa mchango mzuri sana walioonyesha wakati wa kutetea. Lakini kikubwa, Mheshimiwa Spika, hoja yangu hapa ya msingi ni kwamba lazima wataalamu wetu watumie muda mrefu sana wa kufikiri. Mheshimiwa Spika, ng'ombe anazaa mtoto mmoja kwa mwaka, mbuzi anazaa mtoto mmoja kwa mwaka na kondoo, lakini hatujawahi kuona shortage inatokea. Ni lini tumepata shida kwamba ng'ombe leo nyama ya ng'ombe hakuna au ng'ombe hakuna? Na hata sasa hivi tunazozana kupunguza ng'ombe. Samaki, Mheshimiwa Spika, anazaa watoto 200,000 mpaka milioni 1. Tuna hakika wamepungua, wamekwisha? Ni uongo wa mchana, Mheshimiwa Spika. Kinachoendelea hapo, Mheshimiwa Spika, gharama ya uvuvi imepanda. Leo drum moja la petroli ambayo ni lita 200 unahitaji zaidi ya shilingi 800,000 mpaka milioni 1. Sasa kama una madramu matano unaondoka kwenda kuvua, huna darubini, hujui samaki walipo, umeondoka na gharama ya shilingi milioni 5, unategemea utapata samaki wa milioni 8? Haiwezekani, Mheshimiwa Spika, ni ripoti za uongo. Je, hao wangekuwepo siku Yesu alipowakuta kina Simon na Petro wamekosa samaki, wangelifunga ziwa la Galilaya? Uvuvi ni kubahatisha, Mheshimiwa Spika. Haiwezekani kazi ya kubahatisha. Hakuna uvuvi duniani asili yake ni kubahatisha. Hata siku ya Bwana Yesu alikuta kina Simon na Petro wamekosa samaki, ndio akawaombea wakapata. Sasa angekuwepo mtaalamu wetu angelifunga ziwa la Galilaya? Haiwezekani, hatuwezi kuwa na wataalamu ambao ni wavivu wa kufikiri, Mheshimiwa Spika. Watatuingiza kwenye migogoro mikubwa mno. Mnaona tunazozana hapa swala hereni, tunazozana kweli. Wananchi mpaka wanauliza, kwa nini hamleti mijadala ya kutupa nyasi za kulisha ng'ombe? Nyie mijadala yenu yote ni kuja kwetu kuja kutukamata. Hakuna mawazo mapya yanayotoka kwenu ambayo yanaonyesha kwamba wananchi wanahitaji mawazo mapya, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, takwenda kwenye swala la kilimo. Ni kweli mimi kwangu kwenye jimbo langu na viwanda zaidi ya 6 vya pamba na vinategemea pamba. Lakini kwa bei inayoonyesha ya mwaka huu, Mheshimiwa Spika, labda tu tumuombe ndugu yangu Mheshimiwa Bashe, mbegu za pamba na viuatilifu vya pamba viuzwe madukani kama zilivyo mbegu za mahindi na mazao mengine. Itatusaidia, Mheshimiwa Spika, kwa sababu sasa hivi mwananchi atakatwa shilingi 490 mpaka 500 kwa kilo moja. Mheshimiwa Bashe, ni huruma na huruma, lazima ufanye huruma ngumu sana. Mwananchi amepata kilo 200 kwenye eka moja, shilingi 200,000. Akikatwa huyu mtu na hali ya chakula ilivyo, Mheshimiwa Spika, ni lazima kitu cha kufikiria sana, lazima kufikiria sana. Tumuombe sana Mheshimiwa Waziri, ruhusu watu wanaoweza kununua mbegu zao wanunue, ili wao wakati wanauza pamba yao Wawe huru kama mazao mengine. Kwa nini mimi unalazimisha nikaungane kwenye grupu lingine, Mheshimiwa Spika? Na kwa nini mimi nimlipie mtu ambaye mimi sihusiani naye? Mimi nimelima pamba kidogo, sikutumia dawa, sikutumia mbolea, nimelima na wanangu. Naendaje kumlipia mtu mwingine, Mheshimiwa Spika, aliyetumia mbolea na dawa? Haiwezekani, Mheshimiwa Spika. Na trendi hii ikienda, Mheshimiwa Spika, zao la pamba tunakwenda kulinawa 100%, tunaenda kulinawa kwa sababu mazao ni mengi mno kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Spika. Alizeti leo eka moja mtu atapata shilingi 700,000 au 8. Kwa nini akalime pamba yenye matatizo mengi na migogoro mingi, halafu ndio iwe na sheria kali, Mheshimiwa Spika? Kwa hiyo namuomba sana Mheshimiwa Bashe aliangalie kwa mapana sana swala hilo. Swala lingine, Mheshimiwa Spika, ni swala la mbolea hii ya kupima. Mheshimiwa Waziri yeye mwenyewe ana bucha. Sasa nashangaa wewe Mheshimiwa Bashe, kwenye bucha yako unapima nyama, watu wanaenda kula. Unamkataza mtu kupima mbolea ikaenda ardhini. Inawezekana kweli? Haieleweki ni kwa nini? Na Mheshimiwa Spika, ukisoma hiyo sheria ya kupima mbolea ni miaka 2 jela. Sasa mwananchi hana hela 150,000, anataka kulima mchicha. Sasa anafanyaje? Au anataka kuweka kwenye garden. Kwa nini mbolea iwe na thamani kuliko chakula? Wote tunaona sukari tunapima. Karibu kwa waziri mkuu pale kuna nyama ziko nje tena zimechomwa za kuku, na waheshimiwa bunge wote mko pale. Sasa iwe rahisi, iwe iruhusiwe kula nyama, nyama iliyochomwa iko nje, lakini mtu anayechukua mbolea kumsaidia mwenzie anakamatwa. Matokeo yake wananchi wanauziana kwa magendo. Ruhusu Mheshimiwa Waziri, haya ni masheria mengine ya kikoloni ambayo kwa sasa hivi hatuyahitaji tena. Kama mama ametoa pesa zote hizi, tunaendeleaje na sheria mbaya za kikoloni, Mheshimiwa Spika? Lakini Mheshimiwa Spika, pia mwenyekiti wetu wa kamati ya viwanda na biashara anafahamu vizuri kuna sukari ambayo inatengenezwa kutoka kwenye viazi vya kienyeji, na hoja hiyo, Mheshimiwa Spika, imeletwa mara nyingi sana kwenye kamati wakati mimi bado niko kamati ya viwanda na biashara. Na sukari hiyo ni sukari ambayo inatumika kwenye soda na vitu vingine hata kwa chakula, na ni nzuri mno, lakini inapigwa vita na watu wa viwanda vya sukari, kwa sababu wananchi wakianza kulima viazi hivi vya kawaida wakatengeneza sukari, teknoloji ile itawaondoa wao kwenye miwa. Lakini Mheshimiwa Spika, leo mmesikia mabadiliko makubwa yaliyotokea China. China nusu ametengeneza magari ya umeme. Sina sisi tutatupa magari yetu huku. Kwa nini wao wazuie wananchi wasilime viazi ambavyo vinaiva miezi miwili, havihitaji dawa, havihitaji kitu chochote, ili wakatengeneza sukari? Lakini baada ya makapi yale ni chakula, Mheshimiwa Spika. Sasa kwa nini watu wakatae kibabe kwamba wamekataa? Mheshimiwa Kihenzile ni shahidi, anafahamu. Wamekuja mle wanalia wafanyabiashara kwamba jamani, ruhusuni viazi hivi vya kawaida. Maanake sisi hata kwa kienyeji, Mheshimiwa Spika, viazi ukivikausha ukaja ukavichemsha inayotoka ni sukari, wala haina hata ubishi. Kwa hiyo ni kiasi cha wizara kupromote ili kuondokana na hii kulalamikia mazao, unalalamikia mazao ya kila aina. Kwa kumalizia tu, Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Bashe, umetusaidia sana hasa wakati wa njaa. Umetusaidia mahindi ya kutosha, na kila wakati tulikuwa tukihitaji msaada wote umekuwa tusaidia. Baada ya mchango huo nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.